Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Na muda huu tupata nafasi ya kukutana na daktari wa kipindi cha ICU Maimartha wa Jesse, na kuna mengi yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, na moja hapo mimi ambalo ningependa nimuulize, nianze nalo, ni kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kuhusiana na dada yetu Zuchu pamoja na Wakazi, kulizana kama kuna kurushiana maneno na nini. Damai huyu hapa. Damai, kwanza heshima yako,
Marahaba, karibuni.
umependeza.
We kazini ICU.
Okay. Lakini lazima mtinge haya mavazi.
Lazima tuvae haya mavazi kwa sababu ndio mavazi yetu official ya madaktari wa ICU. Haya ndio mavazi yetu official, na kama ambavyo mnafahamu ICU ni kipindi namba 1 ya cha stori za mastaa na jamii. Hiyo haikwepeki. Tumeanza hivyo na tunamaliza hivyo na tunaendelea hivyo. Naam, naam.
Wanasema vikombe kwenye makabati huwa vinagongana. Hivi nyie mnapofanya kazi haijatokea mkakwaruzana mkazinguana na hivi?
Ndio. Sisi ni watu wa tofauti sana. Sisi ICU ni familia moja. Kwa namna moja hadi nyingine, kila mtu anajua kilichomleta na anajua alipotoka na alipo sasa na tunapoelekea. Madaktari wa ICU sisi we are very professional. Kama ambavyo unavyotufahamu, kazi yetu tunahangaika na mambo ya watu. Ya kwetu hata uje una janga lako gani ukija ICU, yani tunakufurahisha mpaka unasahau. Kwa hiyo kwetu sisi madaktari wa ICU tuko vizuri. Familia moja, miaka 100, kama watu bilioni 1 vile. Ndio.
Nadhani unaona kile ambacho kinaendelea kwenye mtandao, Zuchu pamoja na Wakazi wanarushiana maneno. Ningependa nisikie komenti yako, ni sawa kwa Wakazi anavyorusha maneno? Lakini pia kuna post moja nimeona amemwita Zuchu kichwa maji. Hebu niambie kama daktari wa ICU hiki ni sawa?
Kitendo cha Wakazi kwa namna moja hadi nyingine kumchallenge Zuchu, mimi naweza nikatumia neno ya kumchallenge Zuchu ni jambo la kawaida, ni kiasi tu ya kwamba Zuchu anatakiwa ajue nafasi yake, na kama ni Lady Jaydee alikuwa wa zamani wa zamani, lakini kwa sasa tunaamini sisi mashabiki wa muziki tunaye Zuchu. Na ukiangalia maneno alikuwa anatumia Wakazi, na narejea tena kusema kwamba hizo ni challenge, Zuchu inabidi azichukue kwa kawaida, na nimeona Zuchu pia naye amemjibu. Wajua, kila mtu anaweza akaongea, kila mtu ana maneno, maneno yapo tu, hata kwenye kanga, kwenye keki, kwenye madaladala tunayasoma, maneno yapo tu, inategemea mtu amenitumia neno gani, lakini cha msingi Zuchu inabidi ajikaze. Zuchu mimi ni mtoto wa mkwe wangu Bi Khadija Kopa. Nimemwona mara kadhaa anasahau kujikaza. Lazima ujikaze. Ili game wakati mwingine linakutocha vitu ambavyo huhusiki navyo, hujavifanya, hushindani na mtu. Kwa hiyo inabidi ajikaze. Mfano mzuri amwangalie Simba Nasib, yuko pale anashambuliwa 24/7 hours, lakini yeye anajikaza. Naweza nikatumia neno rahisi sana la kujikaza, anajikaza. Zuchu, my dear young sister, jikaze. Utasemwa maneno mengi sana, lakini niamini mimi, jikaze, utazidi kufanikiwa zaidi. Lakini pia usikae kimya sana. Kwa hiyo jambo la kumjibu Wakazi pia ni jambo zuri. Mimi wakati mwingine mtu kama Wakazi naona ni mtu ambaye anaustuastua tu muziki wa Zuchu, na wakati mwingine unaweza kuta Wakazi ni mwanamuziki wa kitambo kidogo. Kwa hiyo kumfagilia Lady Jaydee wa kitambo mwenzie sio mbaya. Kwa hiyo Zuchu, sisi tunakuamini, yani cheza nafasi yako. We ni Zuchu, Zuchu ni mmoja, we ni Simba jike. Yeah.
Unadhani ni sawa kwa ule mjadala ambao ulikuwa unaendeshwa Twitter kuwa Zuchu ni bora, ni mwandishi bora kuliko Lady Jaydee? Ilikuwa ni sawa hiyo?
Zuchu ni mwandishi bora wewe. Hebu angalia nyimbo za Zuchu. Ikitoka hii nzuri, inafuata hii nzuri. Alafu watu wasisahau kwamba Zuchu ametoka kwenye familia ya muziki. Iwe ni utunzi, iwe ni kughani sauti, kuimba, kumiliki stage, uzoefu alionayo. Zuchu ni the best. Mara kadhaa tumeona mastaa wapya. Kiukweli kabisa mastaa wapya wanakuwa na utofauti na mastaa wa zamani. Labda umkute star wa zamani anayekwenda na wakati. Lakini vinginevyo, Zuchu mtu bwana, kati ya watu. Zuchu mwanamuziki bwana. Though Lady Jaydee pia ni mwanamuziki, lakini Kwa wakati wake, na ndio maana Lady Jaydee anakuambia kafanya show mwezi huu hapa hafanyi tena mpaka mwakani mwezi wa 6. So you can have the picture kwamba Zuchu bado tunamhitaji kila saa, kila wakati.
Okay. Kwa Wakazi ni sawa kuendelea kurushana maneno na Zuchu.
Wakazi ni kaka yangu, rafiki yangu, lakini atulie, amwache mtoto afanye kazi bwana. Wakazi yeye mtu mzima bwana, hizi mbilinge mbilinge za kike bwana, hapana bwana. Namheshimu sana Wakazi, lakini aachane na haya mambo. Wakati mwingine unaweza kuta yeye Wakazi ndio kichwa maji. Huwezi kumfananisha Zuchu na JD. JD ana wakati wake na watu wake. Zuchu ana wakati wake na watu wake. Kwa hiyo tuache muziki uendelee, tuache vizazi vipya vije. Tunataka tung'ang'anie mpaka lini? Ndio.
Unaweza ukanitajia wimbo mmoja wa Wakazi?
Shakumsimatusi. Naomba unisamehe Wakazi.
Okay, Wakazi anasema Pisikali tu ndo anaojua nyimbo zake. Ina maana kama haujui nyimbo yake basi si Pisikali.
Mimi sina neno, mimi sina neno. Mimi ninachojua tu Wakazi ni kijana mzuri, ni mtu anayejua kusimamia misimamo yake. Niliona wakati anamkataa Steve Nyerere asiwe kiongozi mahala fulani, alisimamia misimamo ambayo kiukweli tulimsupport. Sasa akiona this time hatumsupport, achukulie kawaida tu, ni game ilivyo. Yeah.
Sawa, nimepitia kwenye Instagram account yako, nadhani kuna tukio lilitokea la kijana kupigwa na kitako cha bastola, vitu kama hivyo. Kwa kile ambacho kilitokea, ningependa nifahamu neno lolote kwa sababu kuna story kuwa yule mwanamke anahusishwa na aliyekuwa mpenzi wa Jux, kila mtu anaongea la kwake. Kama daktari wa ICU, ukweli uko wapi kwenye hili?
Naomba nikurekebishe. Yule kijana hajapigwa na kitako tu. Yule kijana kapigwa mateke, kapigwa mabao, kapigwa ngumi, kapigwa na kitako na mengineo. Kavuja damu, kamwagika. In short, kwa wale watu ambao hawafahamu, yule kijana bwana ni kazini yake na Karin Bujulu. Karin tunamfahamu ni ex wa Jux, aliyekuwa mpenzi wa Jux. Kabla ya huyu Priscilla, Jux alikuwa na Karin na tuliona mahaba yao tukashangaa kwa nini wameachana, lakini mwisho wa siku tunakuja kumuona Karin kwenye sekeseke kama hili. Inasemekana Karin na yule kaka bwana wana mahusiano. Sijui imekuwaje, wameingia kwenye mgogoro, sijui kwa nini. Tukashtukia tu juzi Karin anamkataa yule kaka. Sitapenda kumtaja jina kutokana na sababu za kiusalama, kwa sababu jambo hili tayari liko jeshi la polisi. Yule kijana bwana hakujua kabisa kwamba yule ni kazini yake na Karin. Na hata mimi nilishangaa, anawezaje kuwa Karin kazini yako afu Karin ukaanza kumshika kidevu? Yote hiyo hatujui. Lakini mwisho wa siku yule dada aliyesababisha songo mbingo lote hili ni demu wa Jux wa zamani, Karin Bujulu. Na ukiangalia kwenye video hapo alivaa sketi ya njano huyo ambaye anatoa mkono wa huyo kaka ambaye mwenye hapa ipo, huyo ndo Karin mwenyewe. Yeah. Inasikitisha sana. Na vitendo kama hivi mi naona jamii inabidi haswa wanaojiita ma video vixen, wanaojiita warembo, wanaojiita watoto wa mjini, wale ambao jamani mnachuna, jamani ifike mahali mjue unapokula hela za mtu usimkatae. Unapokula chake jua kabisa kifuatacho ni kulipa. Utalipa kwa namna yoyote ile. Kama tunavyoona jamaa amekataliwa, akahisi kwamba huyu aliyekuwa naye ni mista yake. Manake inasemekana alipigiwa simu na washikaji zake akamwambia, jamani Karin yuko busy hapa, yani yuko busy na mtu na jamaa naye faster. Akatokea kama tulivyomuona kwenye lift pale, kama tulivyoona. Kwa kweli ni jambo la kusikitisha sana. Tunaweza tukaona wazi kwamba alichokifanya Karin kimekwenda kuidhuru mpaka familia yake yeye mwenyewe. Jamani, msile hela za watu. Jamani, acheni mambo ya kudangadanga, tulieni. Ulivyoachwa Karin na Jux, wengi tulisikitika sana. Mimi nilisema kwa nini Jux kamuacha? Lakini kwa staili hii Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi jamani, mdogo wangu. Kwa staili hii kiukweli tunapata majibu ya maswali ambayo tulikuwa tunajiuliza. Unaweza ukasema labda Karin sasa hivi ana hali gani? Yaani Karin mimi ninavyoona kwa sasa ana hali mbaya sana. Kwa sababu kwanza lazima atashinda sana polisi pale. Basi unajua tena mapolisi utaambiwa ripoti saa 2, utakaa mpaka saa 10 ndio utaruhusiwa, utakaa. Nadhani kuna kitu atajifunza. Naam, naam, na nimpe pole sana kazini yake. Pole kubwa, kwa sababu sijui Karin atamlipa nini yule kazini yake. Kijana kapigwa. Kijana ameumizwa. Da! Ni vitu vya kuangalia sana.
Kwa kweli. Neno moja kwa wanaume wenye tabia hizo labda, lakini pia kwa wanawake ambao wanadanga.
Kwa wanaume bwana, mwanamke agombani hivi. Mwanamke akikupenda, yani ukinyoosha tu mkono, kwanza ukituma message ukaelekeza niko sehemu fulani, anakuja. Hafatwi vile. Wanaume jirekebisheni. Alafu mwanamume umeoa, kaa tulia na mke wako. Wajua Mungu anaona mbali. Sasa ukasema hii ni adhabu ambayo amepewa yule kaka. Hii ni adhabu kubwa sana. Manake ukiangalia inasemekana mwanamke wake ni mfanyabiashara. Na nimepata story yake, nimepata habari yake, mwanamke wake ni mpole sana, mtu anayehangaika na biashara zake. Ni vitu vya kusikitisha sana, ni vitu ambavyo kiukweli wanaume badilikeni. Na nyie wasichana mnaodanga, kwani hamchoki? Huko chini jamani hakuchoki? Jamani. Maana hata ukiwa na mwanaume mmoja tu akifululiza hapa na pale hapa na pale unachoka. Kwani nyie wenzetu vipi? Ndio mnaishia sasa, mkichoka mnakula hela za watu, mnatupa shida dada zenu, tunawaposti tunafuta, tunawaposti tunafuta. Jamani, ifike mahali mjihifadhi miili yenu. Mkubali dhiki zenu. Maanake unaambiwa huyo kaka yule mwenye hapa ipo. Unaambiwa bata lake akiamua kupiga bata, bata lake sola mchezo. Utake vinywaji gani? Unaambiwa yani bili akiletewa milioni 2